Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
So nataka kujibu hiyo swali.
Asante.
Kuna ile kitu ingine unawezaona nikismile uone ni madharau kulingana na ile kesi, yani ile swali ambayo umeniuliza.
True. Yes.
It is not even one time or two times nimetoka kwa studio yako hapa, kama kuna kesi nilikuwa naendelesha, the moment nimetoka unakuta kuna zile kitu ambaye zinakuja nyuma yangu.
Ati nini hizo?
Nimesema hivi, nimekuja hapa mara mingi sana kumsaidia kesi, and it's not even one time or two times nimetoka huku, na after nimetoka, the moment nimetoka unakuta kuna vile zile vitu ambayo watu wanaongelea nyuma yangu. I don't have to defend myself because I'm not worth 200,000. Kuna wale wamekuja ni na 5 million na sikuchukua hata one bob. So what is 200,000?
Compromise.
So mimi nitasema hivi, nilisema before pale, kwa nini niliacha hii kesi? Kesi niliacha after nimepata hiyo barua ambaye nimewapea na mkasoma, na niliacha hii kazi, kesi niliachana nayo after nimepewa kazi kwenye nimeajiriwa. Huku sijaajiriwa, huku nilikuja kusaidia. So after nilipewa kazi pale, singeweza kudisrespect my boss niendelee na hii kazi ambayo sijasainiwa kutoka kwa ofisi. Kama ningekuwa nimepewa hiyo kazi kutoka kwa ofisi, ningeifanya vizuri sana. So being that nilikuwa nimepewa kazi ile side nyingine, kazi yangu ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, I had to do it. And most of the time tulikuwa tunaenda na yeye ndio hakikishe sijakuja huku. Na nimekwambia unaweza kuwa unafanya ile kitu na kuna mtu afurahii hiyo maneno ambayo unafanya pale, so ataona, atatafuta juu chini ile vile atakurudisha chini, unaona? So kuacha hii ni nini, nimesema si kwa kupenda kwangu, ni ile kazi ambayo nilikuwa nimepewa pale kwenye, yani with my employer mwenye ameniajiri. Naweza sema I do call him my boss, unaona? So I work with directives. So nikiambiwa go, go, go left, I have to go kwa sababu niko chini yake, unaona? So mtu kuniambia sijui nini, oh, nini, najua time itakuja na huyu mtu kuachiliwa, si eti mimi ati nilimwachilia sijui nini. I think I can remember the last time nilitoka huku wakati tulitafuta gari yako na tukaipata gari yako, si ndio? Tulitumia hadi nduthi. Naweza kumbuka ile siku nilienda nikalala kama ng'ombe kwa nyumba nikiwa nimechoka. Nduthi iliisha mafuta pale tukasukuma.
True.
Na it was our mistake ambayo tulifanya. Unajua mtu ukifanya makosa, ukikubali makosa yako, si haimaanishi wewe ni mjinga, na hakuna mtu afanyi makosa. I was only just one officer. Nilikuwa nimeenda pale nika request wengine watupee wengine, na wakatuambia, yani walidelay, hawakutupea nini in time. So I was just one officer there. You are not an officer. Ile kazi unafanya wewe, unasimamia mambo na media, unasaidia hiyo nini kwa wale watu ambao wako mbali waone, wajue ni nini kinaendelea, si ndio? So there is a mistake ambayo tulikuwa tumefanya ya kuacha huyu chorea kwa gari ambaye akatoroka na gari. From that point tulienda tukapata gari. Sasa kupata hiyo gari mimi sijai muona na macho yangu. So kusema amenipea mali sijui nini nini na oh amenipea pesa sijui nini, fuck him. Na tutapatana, nitapatana na yeye. Nitapatana na yeye, sijui aniambie hiyo ni pesa, hiyo pesa amekuwa amenipea sijui nini na nini na nini.
Sasa tulikuwa nataka mtu kama wewe.
Unaona?
Tulikuwa tunataka mtu kama wewe mwenye tunaweza amini na mtu mwenye tunajua tunakanyaga barabara.
Mr. Freddy, Mr. Ibrahim,
Yes.
I know I might be a low experienced person, but I wish you understand that point. According to me, it is always hard to argue with someone I respect or to argue with someone who have once helped me build my expectation. What do I mean by that? I think before I talk, or maybe before I start arguing, I think to ask permission from Mr. Frederick, because I have a lot of questions and I'm feeling like I need to get the answer.
Ask me anything and ask all of them.
Mr. Frederick,
Ask all of them.
on behalf of my fans,
Hey.
I will apologize later if I will make a mistake by asking this. You know, I can say there's two contradiction here. Mr. Frederick has been my friend for so long. Tumekuwa tukipigiana simu kwa ile wakati ambao niko down, kwa ile wakati maybe hata yeye akiwa mkubwa, wakati ako down. Nikihitaji kufanya kitu to the next level, even my family issues, amekuwa akiingia in. But now I'm wondering, how comes you can receive such a threatening messages from your employers and you don't maybe take your time to explain to me? Anipigie tu simu uniambie kumeenda hivi na hivi. One thing, nimekuwa nikipigiwa simu na mafans wengi sana. Kwani Freddy ulimfanyia nini? Wengine hata wamekuwa wakinitusi. Ndio maana huo unaachwa na kila DC yake kuja. Juu unakuanga kiherehere. Wewe unakuanga kiherehere, hakuna mtu unaweza nanga na yeye. Mpaka nikashindwa, kwani nilikosea wapi? Kwani nilikosea Frederick wapi? Mimi pia najiuliza.
Ya kwanza
Let me talk, eh? I need to explain something.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Yes.
Hiyo yenye umeona kabisa, umeona ni barua ya kazi.
Yes.
Na hata mi ila mara yangu ya kwanza ukuja hapa,
Okay.
hata mara yangu ya kwanza ukuja hapa nilikuambia mambo ya ofisi, we ni raia.
Okay.
Kwa hivyo acha kutaka kujua sana.
Okay.
Na
Umeconfirm date, umeconfirm date, haijatumwa leo hiyo tu siku.
kama vile amekuambia right left.
Unajua, many people say, or the English people say, experience is always the best teacher. I have experienced this. Do you remember Mr. Dolo? Ilifika pahali nikajipata kwa mataa peke yangu. Nilikuwa worried nisijipate pia kwa chorea nikiwa peke yangu. But kuna kitu moja hunipea nguvu, that one day my God will come. And I think my God has never left me. Wakati wa Doro, nikisema Doro, huyu anakumbuka Mr. Frederick, nilijipata naenda kumshika na street boys. Wakati nilikuwa napigia ofisa simu hashiki, venye tu nilikuwa nampigia ananiambia ako busy, namuelewa kabisa. But it happened, Doro after kushikwa kakuja akasema alihongana. So nilikuwa worried isikuwe pia huyu chorea ama pia sahi niko worried maybe alihonga ofisa. Then after continue ninapata nilitrust mtu ambaye sikufaa kutrust, because kuna kitu uliniambia, those people who are guilty looks innocent and those people who are guilty look
Those who are not guilty looks guilty.
so, yes, yes, it is like that.
Yes. Now let me make a, for you to make a clarification there. Wakati wa Ndolo alikuja akasema kuna pesa alinipea sijui nini, hiyo ilipita, si ndio? Was it true that he gave me money?
No,
So
after investigation.
there's no problem. Wajua, sina, wacha nikwambie kitu moja, na hiyo kitu inaweza nifanya Nifanye kazi sasa bila anyone's permission. What do I mean? Mwenye nasema alinionga ni nani? Ni Chorea, si ndio? Naweza mtafuta mimi mwenyewe bila kuuliza mtu any permission, akuje, ngoja niongee, akuje aseme nilikupea pesa fulani hivi na hivi na hivi na hivi, I have the evidence, ndio hii, na ni wapi tulikuwa tumepatana na yeye. Na kama ni hivyo, kuna wale watu tulikuwa na wao wakati hiyo maneno ilitokelezea, hiyo mambo na sijui nilipewa hiyo nini, and ikienda hivyo tunaweza wapigia simu wakati huo waseme tulikuwa wapi na wao. Some of them are your fans.
But I think, Mr. Officer, before you disappeared like a weed. Yes, you know it is better to talk the truth.
Yes.
I think director hapo utamute. We had discussed many things. Mpaka pahali ulikuwa unaniambia juu ya ile kilio umekuwa ukisikia kutoka kwa mafans. You might ujilete na useme you need to start your own private investigation. Did you tell me that? Did you see that?
Yes.
Wakati ilifika pale, I wish tu ungekuja tu uniambie hivyo.
No, senior. I think kuna vile sijui tutazia hii maneno ndio uweze kuelewa vizuri,
We, Todoma. Anyway.
kwa sababu hiyo swali ambayo bado unaendelea kuuliza, kwa nini sikukwambia hiyo message before siku yenye nilipata hiyo message? Kuna mambo mingi najua, you are my friend, my nini senior, and I know labda ningekwambia hiyo kitu, vitu kama hizo saa zingine huwa zinaletanga shida huko, unaona? Nikwambie ya wamenitumia hiyo nini hiyo, that is no nini, it is not far with the from nini from a threatening message, unaona? So kitu kama hiyo wamenitumia hiyo, I've never discussed it with anyone. Hata hao wale watu nimekuwa close na wao hawajai jua kitu kama hiyo. Nilikuwa nafanya hivyo kwa sikuwa nataka hiyo maneno. Hata sasa hii nimesema hivyo kwa sababu huyo mtu hayuko pale,
Yeah.
unaona? So usione ati nimekuficha hiyo, ati kuna mambo mingi nimekuficha sijui nini. Hiyo kitu imekuwa ikinisumbua akili na nimeona the moment nimekwambia hiyo kitu, you are my friend, vile wamekuuliza, mafans wamekuuliza hivyo, ungewaambia sijui Freddy ameambiwa hivi na hivi na hivi na boss wake sijui hivi. Unaona vitu kama hizo, na tena waone vitu kama hizo ambayo tumediscuss pale kwa ofisi ama wamefanya hivyo tena, nimetoa nje. Mimi I never wanted to lose my job kwa sababu hata ile ambayo napata haitoshi, na lakini nataka nishikilie tu hapo, nisaidie wazazi pale, nisaidie wale my siblings, unaona, kwa sababu ningeendelea nakwambia hiyo nini ingeenda.
You know, Mr.
Sitaki kurudi nyuma vile last time walikuwa wamenifanyia last time.
Frederick,
Hmm?
let me try to bring some feedback. Tumekuwa tukiongea na wewe sana wakati tulikuwa tunafanya that thing pamoja, because you have done many things. Na hii yote nikiongea na nikiuliza hii maswali, nataka ujue mimi nakutambua na pia nakurespect sana. Sitaki usikie kama nakudhalilisha, tafadhali. Ni ile kitu ambayo iko ndani yangu, na nasikia siku hizi wanasema ni poa uongee ikutoke. Wacha niongee nitoke.
Ongea kutoka.
Yes. Usually share a lot, and I remember one day, one time you told me that Senior Dave, since I met you, I can say I met a family. Na ukaniambia not only you, but even your fans. Na mimi nikasema my fans are like a family. Ni watu ambao hatuwajui, lakini wao wanatujua, hatujaipatana. And I think, for example, if you get sick, the first person maybe you are going to tell them is your parents, because they are your family.
And if your fans, or if my fans are your family, I think you need to tell them also. Is that true? Okay, according to the way of my thinking, kulingana na vile uliweza kunielezea, they are like your family, or they are like your family.
True.
Now I wonder, I think hapo ulifanya ka mistake kwa sababu ungetu alert venye tu uliniambia, ama pia venye umeniambia saa hii, ungekuja tu tuambie na uambie mafans, wangeacha many question na wengine.
Ni sawa.
Yes.
Unaona hiyo message imefanya tu karibu tukosane na my dad. Kwa nini? There's a time walikuwa wananiuliza mambo na wajua sister yangu yeye hata yeye ni fan wako.
Okay.
Na in case akiona shida pale anatakanga ananiambia, bro, kwa nini rafiki yako anateseka pale na uendi hujaenda kumsaidia vitu kama hizo. Sawa, alienda akaambia dad iko hivi na hivi na hivi na hivi. So hata yeye wakati huo hawakuwa wanajua anything. So mimi nikasema wacha nitatafuta ile njia mzuri ni wa approach nione vile nitawaambia. But wakati niliwaambia wakasema no, rafiki yako ni rafiki yako, akiwa kwa shida bado rafiki yako, na rafiki yako unajua wakati uko kwa shida ni unajua rafiki yako ni nani, unaona?
True. Yes.
So waka insist nikuje, but nilikuwa najua mimi kuna ile nilikuwa na though wanasemanga ile kitu mzee buka anaweza ona akiwa ameketi chini, huwezi ona hata ukipanda jalada juu, si ndio? But mimi nijaribu nikaona ni iende pale juu mimi ndio naelewa kazi yangu na ile ambayo nimeambiwa nisifanye. Naweza enda pale au watu wasema okay, wewe unafanya kazi, umepewa barua, bado unafanya kazi, wewe ni kichwa ngumu. Wapange mambo zao, wakuje watuvamie pale. Sasa hata labda kuna kitu kingine ingetokelezea huko, unaona? I had to respect their command, unaona? So I know on your side ama on fan side there is a mistake I did na nimekubali nilifanya makosa, but hata nyinyi munielewe tu, unaona? Hata nyinyi munielewe kwa sababu nimeona hatukuwa in good term na huyu mwenye alikuwa mkubwa wangu. Kwa nini? Mimi nikipata hata time, hata nikiwa off 2 weeks, siwezi kaa kwa nyumba, nitakuja kukusaidia, but they never wanted that, unaona? So unakuta hii kuna mavurutano inakuja pale, sijui nini nini, I don't know, I don't know.
Ama is the ako kwa hii nini?
Unaona, hatuwezi sema hivyo, but usiseme ile kitu ambayo italeta nini, but I'm not afraid of anyone. Unaona? Na mimi si huko hapa kujitetea kusema ilikuwa hivi, haikuwa hivi, haikuwa hivi. Kila mtu aone vile anaona ilikuwa hivyo, acha ikue hivyo. But ile siku nitapatana na huyo huyo sijui chorea ama
Jina
karibu niongee matusi, but ni sawa. Unajua saa zingine nikiongea hiyo nini, uzuri ya nini yangu inapanda na inashuka immediately.
You know, Mr. Officer.
Unaona? So siku ile tutapatana na yeye, nitamuuliza kwa upole. Unaona? Kama amewahi nipea pesa. Mimi pesa ya damu sijui nini, I don't have time with. Wacha nikule yangu ile kidogo. Ndio hata nikikosa nikwambie sini hebu ni kama uko na 500 hapo niwekee 500 hapa ni buy supper. Unaona? Nikule hiyo yako ambayo ninajua umepata kwa njia mzuri.
Mr. Officer, you know one thing, eh? I just met a Sere fan because tunakuanga na mafans wa aina mingi sana. Na nikapatana na message yake. Na vile aliongea kwa message nilipatwa na stress.
Alisema nini?
And I think pia nililia. Alisema ndio maana uliachwa na DCI Frederick kwa sababu yeye alijua ni acting.
Nani?
Huyo Sere fan.
Nani ajua ni acting?
So wewe ati venye ulijua ni acting ukaondokea. Hivyo ndo alisema kwa message. Mimi nikajiuliza aje, kwa nini huyo fan alitype kitu kama hiyo?
Ati akasema saa hii juu Frederick aliondoka juu alijua ni acting. Mimi nikajiuliza, can I plan such a thing, my dad akuwe venye ako saa hii ikuwe ni acting?